Tukaanze semina yetu. Nimesema somo linaitwa jinsi DHAMBI YA MTU MMOJA INAVYOWEZA KUINGIZA LAANA ITAYOWEZA KUGHARIMU MAISHA YA UKOO MZIMA. Tuanze kwa kuangalia maana ya neno dhambi. Tuanze kwa kuangalia maana ya neno dhambi. Tuanze kwa kuangalia maana ya neno dhambi. Dhambi, dhambi, dhambi. Nitakuwa ninasema taratibu ili wewe ambaye unaandika uweze kuandika vizuri. Kwa hiyo ambaye hauandiki pole, unayesikiliza tu bila kuandika pole. Kwa hiyo unayeandika, Mungu akubariki. Taanza kwa kusema maana ya neno dhambi. Dhambi ni kosa la uvunjifu wa sheria, kanuni na utaratibu wa kimungu. Dhambi ni kosa la uvunjifu wa sheria, kanuni na utaratibu wa kimungu. Hiyo ndiyo maana ya neno dhambi. Kwa unaposikia neno dhambi, maana yake kwa upana ni kosa la uvunjifu wa sheria au ni ile hali ya kutokufuata sheria inavyosema, unaenda kinyume nayo, kanuni na utaratibu uliowekwa ndani ya ufalme wa Mungu. Unaposhindwa kufuata kanuni zilizoko ndani ya ufalme wa Mungu, ukafanya vile unavyojua wewe na si kama vile Mungu anavyotaka ufanye, unakuwa umevunja sheria. Kwa hiyo unaitwa umetenda dhambi. Kwa mpaka unasikia mtu anasema ametenda dhambi, ina maana amevunja sheria, ndio maana anaitwa ametenda dhambi. Ngoja nikupe mfano wa kibiblia ambao utatusaidia kupata uchambuzi mzuri wa kanuni, sheria na dhambi. Kitabu cha Yakobo sura ya 4, kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria. Lakini ukihukumu sheria hui mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. U nani wewe umhukumuye mtu mwingine? Question mark. Ukisikia maneno haya yanatusaidia kupata fafanuzi nzuri zaidi ya maana ya neno dhambi. Tukianza kunyambua haya maneno katika neno moja moja katika sentensi hizi za Yakobo 4 mstari wa 11 12, neno moja moja, tutakuta ndani yake ziko sheria na ndani yake ziko kanuni. Kwa mfano, anaposema ndugu msisingiziane, ina maana hiyo ni sheria ya ufalme wa Mungu, haituruhusu kusingiziana. Si kama unanielewa. Anaposema ndugu msisingiziane kwenye mstari wa 11, ina maana ni sheria tumewekewa kwamba hakuna kusingiziana. Na anaposema amsingiziaye ndugu yake, ina maana ukimsingizia ndugu yako umevunja sheria, kwa sababu sheria inasema ndugu msisingiziane. Na pia sheria nyingine inasema kumhukumu ndugu yake, ina maana pia tumewekewa sheria ya kuto kuhukumiana. Kwa hiyo ukimhukumu ndugu yako umeenda kinyume na sheria. Ndio maana anasema hivi, hamhukumuye ndugu yake kuisingizia sheria na kuihukumu sheria, lakini ukihukumu sheria hui mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Kwa hiyo ulipowekewa kanuni, tulipowekewa ya kwamba tusisingiziane na tusihukumiane, neno linapoendelea kusema hamhukumuye ndugu yake, amsingiziaye ndugu yake huisingizia sheria. Kwa nini anasema huisingizia sheria? Ni kwa sababu sheria haikutaki uhukumu wala umsingizie mtu. Kwa hiyo ukisema uhukumu na kusingizia, Unakuwa umeisingizia sheria kwa sababu utataka sheria ionekane kama inakuruhusu kusingizia na uhukumu, ingali kiuhalisia haikuruhusu. Ndio maana anasema ukifanya hivyo unakuwa umeisingizia sheria, kwa sababu katika uhalisia wake wa sheria haikuruhusu kusingizia mtu wala haikuruhusu kumhukumu mtu. Kwa hiyo ukiishi maisha ya kuhukumu wengine, unakuwa unafanya watu wajue kama vile sheria ya Mungu wako inakutaka uhukumu, kumbe haikutaki uhukumu. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kinyume na sheria hiyo unahesabika umetenda dhambi. Sijui kama unanielewa vizuri, sijui kama unanipata. Ndio maana anaposema mtu wa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Huu nani wewe humhukumuye mwingine? Sasa anaposema huu nani wewe humhukumuye mwingine, hapa tunaonyeshwa kanuni ya ufalme wa Mungu. Kwamba kanuni ya ufalme wa Mungu inatuambia mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ambaye ni Mungu peke yake. Huu nani wewe humhukumuye mwingine? Ina maana inatuonyesha kwamba kanuni ya ufalme wa Mungu, mwanadamu hauruhusiwi kuhukumu. Kanuni inagaidi kwamba Mungu peke yake ndiye anayeweza kuhukumu. Ina maana Mungu ndiyo msemaji wa mwisho, na katika kuhukumu kwake hahitaji ushauri kutoka kwa mwanadamu. Na ndio maana mbinguni tunapoonyeshwa kabineti ya mbinguni, tunaonyeshwa yuko Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu Biblia inatuambia wamezunguka wazee 24. Kuna wenye uhai wanne. Biblia inatuambia kuna malaika. Alafu kazi yao ni kuinama, kuinuka, wakimsifu Mungu, wakisema mtakatifu, mtakatifu. Wengine wanasema wewe ni Alfa na Omega. Kwa hiyo kazi yao kabineti hii ni kumsifu Mungu peke yake. Inapofika kwenye hatua ya kuhukumu, ni wajibu wa Mungu peke yake. Hiyo ni kanuni. Na ndio maana hata watumishi wa Mungu tulioko duniani, kazi yetu ni kusema kile Mungu alichoweka ndani yetu, kusema na kusema. Lakini inapofika kwa hatua ya kuhukumu, ni hatua ya nafasi ya Mungu. Mimi siwezi kukuhukumu wewe, wala kiongozi yoyote yule wa kiroho haruhusiwi kuhukumu mtu, kwa sababu ni kanuni ambayo imewekwa kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuwe na uhakika, kama ukienda kinyume na kanuni hiyo, unakuwa ndio unaitwa umetenda dhambi. Si kama unanielewa. Halo, Bwana asifiwe. Sijui kama unanipata vizuri. Kuna baadhi ya sheria ambazo ziko ndani ya ufalme wa Mungu na zimewekwa kama utaratibu. Unapovunja unapewa hukumu ambayo adhabu yake haikugusi wewe tu. Unapovunja sheria kwenye ufalme wa Mungu ukatenda dhambi, kuna adhabu inakuwa iko mbele yako, na adhabu ambayo anaipata mtu aliyetenda dhambi ya kwanza ni kwenda jehanamu, ni kwenda jehanamu. Endapo akifa kama hajatubu dhambi hiyo, anaenda jehanamu. Sasa kwa leo siongelei kwa habari ya toba, naongelea kwa habari ya dhambi peke yake. Lakini kuna baadhi ya adhabu inayotokana na dhambi uliyoitenda, inapoachiliwa kwako, haigusi maisha yako peke yako, inagusa na maisha ya waliokuzunguka. Kwa sababu unapofanya dhambi kuna adhabu za aina mbili. Unapofanya dhambi kuna adhabu za aina mbili, au kuna hukumu za aina mbili. Hukumu ya kwanza ni jehanamu. Hukumu ya kwanza ni jehanamu. Na hapa ndipo Biblia inapotuambia hukumu ya dhambi ni mauti. Ni mauti. Hukumu ya kwanza ni jehanamu, jehanamu. Alafu hukumu ya pili ni adhabu ukiwa hapa hapa duniani. Ni adhabu ukiwa hapa hapa duniani. Kwa unapofanya dhambi kuna adhabu mbili unaweza ukapata. Ya kwanza, ukiwa bado huko hapa hapa duniani, kuna adhabu ambayo Mungu anaweza akaachilia ndani yako. Adhabu ya pili ni baada sasa umekufa, unapoenda kuzimu, Yesu anapokuja kule mwisho wa dunia, unaenda jehanamu. Na si kila dhambi ina adhabu zote mbili. Dhambi nyingine ukifanya unapata adhabu tu hii ya jehanamu. Nyingine ukifanya unapata adhabu ya hapa hapa duniani unalipwa, na mbinguni unalipwa. Kuna neno moja si la kwenye Biblia, ila ni kauli ya Kiswahili ambayo nikiisema itatusaidia kupata tafsiri nzuri zaidi ya hichi ninachokiongea. Kuna neno moja la Kiswahili tumezoea kuambiana kwamba malipo ni hapa hapa duniani, malipo ni hapa hapa duniani, kwamba ukimtendea mwenzako ubaya na wewe utatendewa ubaya hapa hapa duniani. Na ndio maana tunasemaga ni vizuri kusamehe, mwache Mungu akulipie. Kwa hiyo kuna malipo ambayo yanapatikana hapa hapa duniani baada ya wewe kumtenda Mungu dhambi, kabla ya yale ya jehanamu. Kwa haya ya duniani ni ya kipekee na haya ya jehanamu ni ya kipekee. Sasa haya ambayo unayapata hapa hapa duniani yanaweza sikugusa wewe peke yako, yanaweza kagusa na watu waliokuzunguka. Na adhabu hiyo unayoipata ndiyo inayoitwa laana. Laana. Laana ndiyo adhabu inayokuja baada ya wewe kutenda dhambi, ambayo uhusika wake ni wa wewe ukiwa hapa hapa duniani. Kwa huwe na uhakika, laana haigusi utu wako wa ndani, yani maisha yako ya rohoni ukiwa umekufa. Ila ukiwa umekufa ni jehanamu, ila ukiwa hapa hapa duniani utaadhibiwa na adhabu hiyo ndio inaitwa laana. Laana. Sasa kumekuwa kukiwa na mafundisho tofauti tofauti kuhusiana na neno laana, na baadhi ya walokole au baadhi ya sisi watu wa kiroho ambao ndio walokole wake. Naposema walokole simaanishi watu wa dhehebu fulani, namaanisha watu ambao wamempokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa Kiswahili kizuri kabisa naweza nikasema baadhi ya wakarismatiki, baadhi yetu wakarismatiki na baadhi ya wale ambao si wakarismatiki. Baadhi ya watu wamekuwa wakichukulia tofauti tofauti maana ya neno laana. Wengine wamekuwa wakisema kwamba ukishamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kuwa alikuja kufa kwa ajili yetu, hivyo na laana ilishaondolewa, hivyo hauna haja ya kufundishwa tena mambo ya laana, kwa sababu Yesu Kristo alishakukomboa, laana haikuhusu. Hiyo ni baadhi ya watu wanasema katika jamii yetu ya waaminio. Na kuna baadhi ya jamii ya waaminio wanaamini kwamba ukiwa ndani ya Yesu Kristo bado una jukumu na wajibu wa kujifunza zaidi na zaidi kuhusu laana, kwa sababu baadhi ya laana zinaendelea kushikilia mpaka uamue kuachilia damu ya Yesu Kristo ndio ziweze kukuachia. Sasa katika semina hii ya uponyaji na kufunguliwa tutaenda kujifunza taratibu, hapo mwenyewe ndani yako Roho Mtakatifu atakusaidia kujua mtazamo gani na imani gani utembee nayo juu ya jambo linaloitwa laana kwenye maisha yako. Na tupate kisa mkasa kimoja cha kibiblia ambacho kitatusaidia kuona namna ambavyo dhambi anaweza akatenda mtu mmoja, dhambi hiyo ikaleta adhabu inayoitwa laana, ambayo isiguse maisha ya huyo aliyetenda dhambi peke yake, ikagusa na maisha ya watu wengine waliomzunguka kwenye jamii yake. Hichi kisa mkasa tutakiangalia katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 27 mpaka 30. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 27 mpaka 30. Naomba usikilize vizuri sana kisa mkasa hichi. Ni hadithi au kwa Kiingereza anaitwa case study, ambayo itanisaidia mimi na wewe kuweza kutuonyesha namna ambavyo kuna baadhi ya dhambi ukifanya inaachilia adhabu ndani yake inayoitwa laana, na laana hiyo haiendi kukugusa wewe peke yako uliyetenda dhambi, ila inaenda na kuwagusa wengine ambao wamekuzunguka kwenye jamii yako. Ngoja tuangalie case study hii taratibu kabisa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili tuelewane. Biblia inasema Biblia inasema, basi Abneri alipokuwa amerudi Hebron, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa, kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake. Hapa tunaonyeshwa kisa cha majemedari wawili wa jeshi. Wa kwanza anaitwa Abneri ambaye alikuwa ni jemedari wa jeshi la Sauli. Afu Yoabu alikuwa ni jemedari wa jeshi la Daudi. Sasa kipindi kile Daudi na Samueli wanapigana, Sauli na Daudi wanapigana, Sauli na Daudi wanapigana. Abneri ambaye alikuwa ni jemedari wa jeshi la Sauli alimuua mtu mmoja alikuwa anaitwa Asaheli ambaye alikuwa ni ndugu yake Yoabu. Sasa alipomuua Yoabu akaweka kisasi ndani yake, akasema siku nikimuona Abneri na mimi nitamuua. Sasa baadaye miaka ilivyoenda na kwenda, Sauli alikuja akauawa. Kwa Sauli alivyouawa, Abneri akaona haina haja ya kuendelea kupigana vita na Daudi, akaamua kwenda Hebroni ambako Daudi alikuwa anakaa, kwenda kutafuta suluhu na Daudi. Kwa akafika pale akazungumza na Daudi namna alivyozungumza. Baada ya hapo akamaliza mazungumzo yake akawa anaondoka. Yoabu alikuwa muda huo yuko vitani. Sikiliza vizuri hapo. Yoabu aliporudi kutoka vitani, akaambiwa Abneri ameondoka hapa sasa hivi. Yoabu kwa sababu alikuwa na kisasi na Abneri, akachukua farasi wake akaanza kumfukuza Yoabu. Alipofika ndipo hapa mstari wa 27 unaposema kwamba akamwita faragha, akampiga mkuki tumboni huko akafa kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake. Kwa Yoabu akamuua Abneri. Alafu mstari wa 28 unaendelea kusema hivi. Kwa baada ya kumuua Abneri, tayari Yoabu akawa ametenda dhambi kwa sababu ameua. Sijui kama unanipata. Ndio maana mstari wa 28 Daudi anaendelea kusema, hadithi hii inavyotusimulia kwamba hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hauna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri. Sikiliza vizuri. Daudi anapopata habari ya kwamba Yoabu amemuua Abneri, Daudi kitu cha kwanza anachosema, anasema mimi na ufalme wangu hatuna hatia, hatuna hatia. Kwa nini anasema hatuna hatia? Kwa sababu Daudi anajua kuua ni kosa mbele za Bwana, na anajua kwa kuua kuna damu imemwagika, na damu inapomwagika, Daudi anaelewa kwa kanuni ya ufalme wa Mungu kuna hukumu itakayokuja ambayo haitomlenga aliyeua peke yake, itataka iwalenge na watu wa jamii ile, kwa sababu ile damu itakaa ardhini. Na ndio maana Daudi anajiengua kwenye hukumu hiyo, anasema mimi na ufalme wangu hatuna hatia. Kwa nini nasema hatuna hatia? Kwa sababu Yoabu amemuua Abneri, ametenda dhambi tayari. Kwa Daudi anajiengua kwenye hukumu ya dhambi hiyo. Ngoja nifafanue zaidi ili upate kunisoma vizuri. Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Jina la Mungu litukuzwe. Haleluya. Damu inapomwagika kwa sheria ya ufalme wa Mungu inaenda kudai ardhini. Damu inapomwagika kwa sheria ya ufalme wa Mungu inaenda kudai ardhini. Ndio maana ukirudi kwenye historia ya kitabu cha Mwanzo, Kaini alipomuua Abili, Biblia inatueleza Mungu alipozungumza na Kaini alimwambia, damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Sikiliza hiyo, alimwambia damu ya ndugu yako Abili inanililia kutoka ardhini. Kisha baada ya hapo Mungu akaachilia adhabu kwa Kaini. Kwa hiyo dhambi ya umwagaji wa damu haiji na adhabu ya jehanamu peke yake ambayo ni moto wa milele, ila inakuja na adhabu mbili. Ya kwanza Ni adhabu ambayo itagusa maisha yako ya kimwili ya hapa hapa duniani. Adhabu ya pili ni ya jehanamu. Kwa nini dhambi ya kuua itakuja na adhabu mbili, sio moja? Kwa sababu umemwaga damu na ile damu inabaki na dai kwenye ardhi mbele za Bwana. Kwa kule kudai kwa damu ile, Mungu ataachilia adhabu ya laana kwenye maisha yako ambayo itagusa maisha yako ya kimwili, kwa sababu damu ile inadai katika ardhi iliyo katika maisha yako ya kimwili, sio ya rohoni. Sijui kama unanielewa, sijui kama unanipata. Na ndio maana Daudi alikuwa analijua hilo, akajua kwamba damu ambayo Yoabu ameimwaga ya Abneri itamlilia Mungu ardhini, na kama ikimlilia Mungu ardhini, Daudi kama mfalme ambaye ni mjumbe wa Mungu ndani ya nchi ya Israeli, kwa sababu wakati huo tayari Mungu alikuwa ameacha kuongoza nchi katika mfumo wa kinabii, alikuwa ameanza kuongoza katika mfumo wa kifalme, na Daudi ndiye alikuwa mjumbe wake. Kwa Daudi akajua kabisa kama mjumbe wa Mungu akikaa kimya asipoongea chochote, adhabu ya Mungu itakapokuja baada ya damu ya Yoabu ya Abneri kulia ardhini, haitomgusa Yoabu peke yake, itagusa na Israeli nzima. Kwa Daudi akajua ili kukwepa gharama hiyo ni kujiengua kwenye hatia ya mauaji hayo kwa kumwambia Yoabu, hiyo damu hatuna hatia nayo watu wa Israeli. Anaposema mimi na ufalme wangu, anamaanisha yeye na watu wanaowatawala, ina maana Israeli yote kwa ujumla. Sijui kama hapo unanipata vizuri. Sikiliza kwa umakini sana ili unielewe, mwana wa Mungu. Na ndio maana katika mstari wa 29 Daudi anasimama kwenye mamlaka ya kifalme kama mwana wa Mungu, kama mjumbe wa Mungu, kuachilia adhabu tano kwenye maisha ya Yoabu baada ya Yoabu kumuua Abneri, nje na ile adhabu ya jehanamu. Na adhabu hizi anazoziachilia zitagusa maisha ya kimwili ya Yoabu, ambayo haitomgharimu Yoabu peke yake, itamgharimu na jamii yake iliyomzunguka. Ngoja usikie mstari wa 29 hadi 30 inaposema, kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri, na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye. Angalia vizuri hapo, anaanza kwa kusema hiyo damu ya Abneri imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba ya babaye. Sikiliza vizuri, aliyetenda dhambi ni Yoabu, lakini inapokuja adhabu kutokana na dhambi ile haiendi kumgusa Yoabu peke yake, kila Biblia inasema tena imwangukie na nyumba ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu, huwe na uhakika kwenye hiyo nyumba ya Yoabu, ndani yake kuna mke wake, kuna watoto wake, kuna wajukuu, kuna masuria, kuna wafanyakazi, kuna ndugu wote wa ukoo. Huwe na uhakika wako humo ndani ambao hawana hatia, lakini adhabu Biblia inasema iwaangukie. Na ni adhabu gani? Inasema hivi, nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu. Adhabu ya kwanza ni mtu mwenye kutoka damu. Adhabu ya pili, au aliye na ukoma. Hiyo ni adhabu ya pili. Adhabu ya tatu, au mwenye kutegemea fimbo. Adhabu ya nne, au mwenye kuanguka kwa upanga. Adhabu ya tano, au mwenye kuhitaji chakula. Kwa adhabu tano zinaachiliwa ndani ya nyumba ya Yoabu, ambayo adhabu ya kwanza, tarudia tena kuzisema, ni mwenye kutoka damu, mwenye kutoka damu, mwenye kutoka damu. Hii ni adhabu ya kwanza. Adhabu ya pili ni aliye na ukoma, aliye na ukoma. Adhabu ya tatu ni mwenye kutegemea fimbo, mwenye kutegemea fimbo. Adhabu ya nne, mwenye kuanguka kwa upanga, mwenye kuanguka kwa upanga. Adhabu ya tano, mwenye kuhitaji chakula. Afu anamalizia kwa kusema, basi Yoabu na Abishai ndugu walimuua Abneri kwa sababu yeye alimuua ndugu yao Asaheli katika vita huko Gibeoni. Kwa hiyo Yoabu anatenda dhambi wakiwa wawili tu na ndugu yake Asaheli wanamuua Abneri, ila adhabu ya dhambi hiyo Inapokuja haigusi maisha ya Yoabu na Asaheli peke yake, inagusa maisha yao na nyumba yao. Si kama umenipata? Hapa ndipo tunaporudi kwenye kichwa cha madai ujumbe wetu wa semina hii ya uponyaji na kufunguliwa, kinachoitwa jinsi dhambi ya mtu mmoja inavyoweza kuingiza laana itayoweza kugharimu maisha ya ukoo mzima. Na hapa tunachokiona, dhambi ya Abneri inaingiza laana kwenye ukoo wake ambayo inaenda kugharimu watu wa ukoo mzima wa Yoabu. Kwa hiyo unaweza ukawa hupo, uwe na uhakika kama wewe ni wa ukoo wa Abneri, lazima ndani yako hutumikie hiyo adhabu, kwa sababu Mungu alipomtumia Daudi kuachilia laana hii alisema imwangukie kichwani pake na nyumba yake yote. Kwa huwe na uhakika laana hii inatembea kizazi na kizazi ndani ya nyumba ya Abneri, ya Yoabu, ndani ya nyumba ya Yoabu. Si kama umenielewa, si kama unanipata vizuri hapa. Kwa kupitia kisa mkasa hichi tulichojifunza mahali hapa, kwa laana aliyopewa Yoabu na Daudi, na laana hiyo ndio zile adhabu tano ambazo tunapoendelea mbele kwenye semina nitafundisha hizi adhabu moja baada ya nyingine. Sitofundisha leo, nitafundisha siku inafikiri kuanzia siku ya tatu au siku ya pili, ya nne na ya tano. Nitafundisha hizi adhabu moja moja, tutaichambua. Kwa adhabu hizi tunaona zinapoachiliwa kwenye nyumba nzima ya Yoabu, hazikumgusa Yoabu peke yake, ziligusa na nyumba yake nzima. Kwa dhambi anayoifanya Yoabu mpaka anapata hiyo adhabu ni dhambi ya kuua, ni dhambi ya kuua. Na kumbuka nimekuambia mwanzo, si kila dhambi inaweza ikaleta adhabu, bali dhambi inayoleta adhabu ni ile dhambi ambayo inamwaga damu. Kwa hiyo huwe na uhakika, ukimwaga damu ya mtu inalia ardhini, haijalishi umeimwaga kwa namna gani. Unapomwaga damu ya mtu kupitia kuua, unapomwaga damu ya mtu kupitia kubaka, unapombaka mtu akatoa damu yake, unapomwaga damu kupitia kutoa bikira ya mwanamke bila ridhaa yake, au hata kama ni kwa ridhaa yake ni kinyume na kanuni ya ufalme wa Mungu, ni kwa kuzini, huwe na uhakika hiyo damu inadai ardhini. Unapomwaga damu kwa kumgonga mtu na pikipiki au na baskeli ukamtoa damu, hafu usitubie dhambi hiyo, ukakimbia ukamwacha na mateso, huwe na uhakika ile damu inalia ardhini. Unapomwaga damu ya mtu kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile, huwe na uhakika lazima kuna adhabu itaachiliwa kwako, na adhabu hiyo haitakugusa wewe peke yako, itagusa na jamii iliyokuzunguka. Kwa hiyo kama kwenye maisha yako unaweza ukawa unatumia kia adhabu, au wewe mwenyewe umetengeneza adhabu ambayo itakuja igharimu watu wako wa baadaye kwenye kizazi chenu, ni kwa sababu ya dhambi ile uliyotenda ukamwaga damu. Kwa kama hujasemeshwa mapema mambo haya, unaweza ukampokea Yesu Kristo, lakini ukawa bado haujavunja hiyo laana. Kwa hiyo huwe na uhakika itaendelea kukufuatilia kizazi hadi kizazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu dunia ya leo kuna watu wengi wanaishi maisha ambayo sio ya uhalisia kama Mungu alivyokuwa amewapangia kuishi. Watu wengi sana. Na kumpokea tu Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako haitoshi peke yake kuondoa laana ndani ya maisha yako. Ila unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inakusaidia kukutoa kwenye umiliki wa utawala wa shetani, kukuleta kwenye utawala wa ufalme wa Mungu. Ila deni ulilokuwa unadaiwa unatakiwa ulilipe, na unalilipaje? Ni kwa kuchukua damu ya Yesu Kristo kuachilia huku kwa shetani, kulipia hizo gharama. Ndio maana Biblia inatuambia tumenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Si kama umewahi kusikia mstari huu wa Biblia unasema tumenunuliwa. Unafikiri kwa nini Yesu anasema ametununua kutoka kwenye ufalme wa giza akatuingiza ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake? Ina maana analipa gharama ya damu yake. Analipaje? Analipia nini? Analipia katika madeni tuliyonayo kwa shetani, ambayo shetani anatakiwa atudai. Kwa hiyo kama unapookoka, usipokuwa na maombi ya kuendelea kuomba Yesu Kristo aendelee kukulipia gharama za kukununua, aendelee kukulipia gharama zako, huwe na uhakika shetani atatumia la adhabu yako kutokana na dhambi ulizomtenda mwanzoni kukutesa kama mlango wa laana kwenye maisha yako. Si kama unanipata vizuri. Kwa kuna watu wengi ambao Wahenga wetu wa nyuma, baba zetu, babu zetu, bibi zetu, wazee wetu wa kale, wale waanzilishi wa ukoo tuliozaliwa, kuna dhambi ambazo walizitenda za kumwaga damu, na wengine waliabudu miungu mingine, kwa sababu pia unapoabudu miungu mingine pia unatengeneza laana. Laana. Waliabudu miungu mingine kwa kutambika, kwa kuchinja, kwa kuua na kwa kutoa kafara, wakati mwingine hata za binadamu. Kipindi hicho hata mimi na wewe tulikuwa hatujazaliwa, ni miaka hata ya 80, miaka 1800 na miaka 1700 na ni vizazi na vizazi. Kwa hiyo kuna dhambi walizitenda, na dhambi hizo zimetengeneza adhabu, laana, ambazo laana hizo zinatutesa sisi watu wa maisha leo pasipo sisi kujua. Kinachonitesa mimi na wewe si hukumu ya jehanamu ya kutokana na dhambi ya wazee wetu, ila ni laana ambayo ni adhabu inayogusa maisha ya kimwili, ambayo gharama yake hawezi kulipa yeye peke yake, wanalipa na waliomzunguka. Kama ambavyo adhabu ya laana ya Yoabu hakulipa peke yake, walilipa na waliomzunguka. Na ndio maana watu wengi leo hii wanaishi maisha ya mateso mengi, njaa na umasikini uliopitiliza, magonjwa yasiyokwisha ndani ya familia zao. Kwa nini njaa zimezidi? Magonjwa mtu yanamwandama mara kwa mara, njaa inamwandama mara kwa mara. Kumbe kwa sababu kwenye ukoo wako kuna laana iko ndani ambayo inaamua uishi kwa njaa. Haijalishi una mashamba mengi, una mazao mengi, lakini kwa sababu kuna laana ya njaa, haitakukosa njaa kukuandama. Na ndio maana ni vizuri sana wakati mwingine kuchunguza misingi ulikotokea. Ndio maana utaelewa kwa nini Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Hilo ni swali Mungu anauliza. Hakupi majibu, ila anakuambia misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ina maana misingi inapoharibika, hapa anamaanisha kwamba kile misingi ndiyo chanzo cha nyumba iliyosimama juu. Kwa mpaka mimi na wewe tumesimama, nyuma yetu kuna misingi. Kwa hiyo misingi inapoharibika, inapokuwa imeharibiwa na wazee wetu walioanzisha vizazi vya ukoo wetu, wewe mwenye haki utafanya nini? Anapozungumza mwenye haki atafanya nini, hazungumzi na mtu ambaye bado hajaokoka. Wewe sikia vizuri, anazungumza na mtu aliyeokoka, hali mtu aliyemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu anakuuliza utafanya nini? Utachokifanya ina maana ni kutengeneza msingi upya. Sasa utatengenezaje msingi mpya upya kama haujaondoa ule uharibifu ulioko? Ukinunua nyumba, mtu akikuuzia pagala la nyumba ambalo alikuwa ndo ameanza kulijengea msingi, ukafika ukaliangalia, ukauona huo msingi wake, afu na wewe unataka kujenga ghorofa, ukauona msingi wake ni wa matofali ya udongo na mvua imeshaunyeshea nyeshea, umeanza kuharibika. Ukimwita injinia, utaona injinia kitu cha kwanza anachokwambia, anasema tubomoe kwanza huu msingi uliopo ambao ni matofali za udongo uliobomoka bomoka, afu tujenge msingi mwingine imara, ili tukisimamisha ghorofa lisibomoke baadaye. Hutasikia injinia anakwambia kwamba haya tuanze kujenga kwa hapa juu, ila atakwambia tubomoe kwanza huu msingi uliopo. Hata kama kwenye gharama za manunuzi walikupigia hesabu na huo msingi uliulipia, lakini akija injinia atakwambia tubomoe kwanza, kwa sababu nyumba unayotaka kujenga ni imara na huu msingi ni mbovu. Ndivyo ilivyo na kiroho, unapookoka unakuwa umenunuliwa. Sasa Yesu anapokuja kama injinia, lazima haanze kubomoa kwanza msingi mbovu, yani ile chanzo chako cha ukoo wako katika uharibifu aliokukuta nao, lazima aanze kuubomoa bomoa, alafu baada ya hapo aanze kukujenga upya. Na prosesi za kuvunja hizi laana zinaweza zikachukua hata miaka 7, hata 6, hata miaka 3, 4. Huwa si kitu chepesi cha siku moja. Na ndio maana watu wengi wanasema napata semina ya kufunguliwa mwaka na mwaka, mwaka na mwaka, lakini bado laana zinanisumbua. Kuvunja laana si kitu cha siku moja, ni kitu ambacho kina process na process. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaenda hatua kwa hatua mpaka anakuja kukamilisha. Kwa unakuta inachukua hata miaka 3. Ilichukua miaka 3 Mungu kuvunja misingi mibovu ya mitume, na ndio maana alikaa nao miaka 3. Alafu baada ya hapo ndiye akaanza kuwatumia baada ya Yesu kuondoka miaka 3. Yesu alikaa na mitume wake miaka 3 akiwafundisha na kuendelea kuwaponya kwa kuvunja misingi na misingi. Lakini angalia kitu cha ajabu, hata Yesu alipoondoka bado kuna baadhi ya mitume misingi mibovu ilikuwa bado imewashikilia.
Utasema labda na kudanganya. Funua kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10, sura ya 10, utakutana na hadithi ya Petro. Petro alikuwa anaumwa njaa, akapanda mlimani, akapitiwa na usingizi. Malaika akamshushia kitambaa chenye vyakula vyote. Mungu akamwambia chinja ule. Akamwambia siwezi kula chakula kilicho najisi. Mungu akamwambia usiite kilichoumbwa na Mungu ni najisi. Petro huyo ambaye amejazwa Roho Mtakatifu ni mtumishi wa Mungu, ila bado ameshikilia msingi mbovu wa nyuma ambao walikuwa wanaamini baadhi ya vyakula ni najisi. Anasahau kwamba Yesu Kristo alishavitakasa na ni mtendakazi wa Yesu Kristo, ila bado alikuwa anatembea kwenye kifungo hichi alichofungwa cha jamii yake ya kwamba hawalagi vyakula najisi. Huku amesahau kwenye Marko sura ya 7, kipindi wako na Yesu bado duniani na Petro akiwepo, Yesu alivitakasa vyakula vyote vikaliwa kwenye Marko sura ya 7. Lakini Petro hakuweza kuponyeka, alikuwa anatembea na hicho kifungo miaka na miaka, kwa mpaka akaja kuponywa na malaika mlimani, na alikuwa ameshaanza kutumika. Hiki nimekupa mfano uone nini? Uone namna ambavyo prosesi za kuvunja laana kwenye maisha yako haichukui mwaka tu, haichukui utumishi ulio nao, ila inaenda taratibu, kwa sababu Mungu anatutengeneza siku hadi siku. Na ndio maana tunaitwa sehemu ya mwili wa Kristo unajengwa. Maana neno kujengwa ina maana unaendelea kuimarishwa kila siku, unawekewa tofali mpya, bado hujakamilika. Mungu hajatuita mwili wa Kristo uliokamilika, anatuita mwili wa Kristo unaojengwa, unaojengwa. Ina maana bado tunakamilishwa siku hadi siku, siku hadi siku. Na ndio maana ni muhimu sana ndani yako kujaribu kujichunguza mapito unayopitia ya mateso kwenye maisha yako, magonjwa yanayokuandama, madeni ambayo hayaishi yanayokutafuta, umasikini wa kupitiliza uliokushikilia, magonjwa sugu kama kisukari, presha, vidonda vya tumbo, BP, magonjwa ya kulisi yaliyokushikilia. Jaribu kuchunguza, jaribu kupima ugomvi wa familia ambao hauishi. Kila siku familia yenu mnagombana na kupigana kila siku. Jaribu kuchunguza hiyo vita mlio nayo, jaribu kuchunguza. Je, ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu ya wakute au inatokana na misingi mibovu, laana iliyowafunga kwenye ukoo wenu? Lazima huwe na kazi ya kujiuliza, na ukijiuliza, endapo ukipata jibu, ndio wakati wa kulitafuta jina la Yesu Kristo ili liweze kuponya. Oh, haleluya! Kwa sababu jina la Yesu Kristo peke yake ndio lenye mamlaka ya kusimama na kuvunja laana kwenye maisha ya mtu. Kwa kama ukijijua una laana, hakuna mahala unaweza ukapata msaada ila ni kwa Yesu Kristo peke yake, maana yeye ndiye ambaye alifanywa laana kusudi awaokoe walio chini ya laana. Oh, Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Huwezi kupona laana kwa namna yoyote ile, lazima usogee mbele ya Yesu Kristo wa Nazareti, ukubali kutumia damu yake, ukubali kuutumia mwili wake na jina lake, ukubali kutumia upako wa nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu ndani yako kuvunja laana kwenye maisha yako. Huwezi kuondoa laana pasipo jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo kama una mateso yoyote unapitia, ulizani ndio mwisho wako umefika, nataka nikueleze kwenye semina hii, mwite Yesu Kristo siku ya leo, atashuka hapo hapo ulipokaa. Haijalishi unanishikia ni kwenye mtandao, lakini ukiita jina la Yesu Kristo, haijalishi ni kibano cha namna gani shetani amekuwekea. Oh, Yesu atashuka siku ya leo na kukuponya, atakuponya na kukufungua katika jina lake lenye uweza. Haleluya! Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Asije mtu akakudanganya ukazania ndio mwisho wako. Asije mtu akakudanganya ukazania ndio umekwisha. Asije mtu akakudanganya ukazania ndio umefia hapo. Nataka nikueleze haujafa. Mungu bado ana mpango mzuri na wewe. Ndio maana ameachilia semina hii ili akuponye na akufungue, ili uinuke ukiwa mpya ndani yako. Oh, mwite Yesu sasa hapo ulipokaa, akusaidie kutoka kwenye hicho kibano. Karabashaka rabasanda rabasaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia moto wako Roho Mtakatifu hapo ulipokaa. Unaposikia semina hii, naachilia moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, naachilia moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, Naachilia moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, naachilia moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Popote ulipokaa unasikia semina hii, popote ulipokaa, iwe unatembea, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni kwenye gari, iwe ni chumbani, iwe ni popote pale, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali. Moto wa Roho Mtakatifu kuguse. Damu ya Yesu Kristo naachilia hapo ulipokaa. Damu ya Yesu Kristo iguse ndani yako. Damu ya Yesu Kristo iguse ndani yako. Kama sauti unavyoisikia na inavyokuingia, ndivyo na damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu vikuingie ndani yako, viende vikakuponye kwenye hiyo laana iliyokushikilia, viende vikakutengeneze kwenye hiyo laana iliyokushikilia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na achilia damu ya Yesu Kristo ndani yako, damu ya Yesu Kristo ndani yako, damu ya Yesu Kristo ndani yako. Raba seke raba saka raba sika. Mungu li hai, mfalme wa amani, Bwana wa majeshi, tunakuja wanao mbele zako, tunatubu mbele zako Jehova, tunaomba Mungu turehemu na utusamehe, kwa sababu Mungu ya dhambi zetu. Maana Bwana, mpaka laana zilizotushika ni kwa sababu ya dhambi zilizo nyuma yetu, ni kwa sababu ya dhambi za wahenga wetu ambazo zilitengeneza laana, na laana hizo zimeamua hali ya maisha tuliyo nayo. Ndio maana Mungu, watoto wako tunakuja mbele zako kwa ajili ya toba, kwa ajili ya toba, kwa ajili ya toba. Maana Mungu, kama dhambi ndiyo lango la laana hizi, tunapaswa kulifunga lango hili, na namna pekee ya kulifunga hili lango ni kunyenyekea kwa damu ya Yesu Kristo, kuhitaji rehema ya damu yako ili tutakase. Ndio maana Mungu tunaomba toba watoto wako. Unaweza ukaanza kumuomba Mungu msamaha kwa ajili ya dhambi za wahenga wako. Mungu, naomba utusamehe kwa ajili ya dhambi za familia zetu ambazo Mungu alizitenda hapo nyuma, walipoabudu miungu mingine wakakuacha Mungu wa kweli, walipoua na kufanya makafara ya namna mbalimbali, walipofanya kila aina ya ushirikina ambao Mungu kwa asili yake haukukupendeza. Bwana Yesu Kristo ukaachilia laana kwao, ambazo laana hizo zimeendelea kututafuna hadi sisi wa vizazi vya leo. Tunakuja watoto wako kwenye madhabahu hii ya Jerusalem Family, tunakulilia ewe Jehova Mungu uliye hai, tunaomba upate kutusamehe kwa ajili ya dhambi ya wahenga wetu. Naomba Mungu upate kutuosha kwa damu yako Yesu Kristo, kama Danieli alivyotubu kwa ajili ya dhambi ya Yerusalemu ukamsamehe, na si Mungu tunatubu kwa ajili ya dhambi ya ukoo wetu. Naomba Mungu wasamehe wahenga wetu, uisamehe kila misingi mibovu iliyojengwa kwenye familia zetu. Mungu wanao leo tumegundua jambo hili, tunaomba Mungu upate kutusamehe, tunaomba Mungu upate kututakasa kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaikana misingi yote mibovu na asili zake zote. Tunakukubali wewe Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Unaweza ukafuatisha sala hii, naomba useme: E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako ulionipa wa kujua siri hii. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe mimi na uzao wangu, mimi na kizazi changu cha nyuma, mimi na ukoo wangu. Naomba utusamehe. Ninamkataa shetani leo na asili yake yote na laana zake zote. Ninakukubali wewe Yesu Kristo kama ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Haleluya. Kama umeisema sala hii kwa uaminifu, amini kuanzia leo tayari umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa tayari umeokolewa. Unaweza ukatafuta kikundi cha sala cha karismatiki ukajiunga nacho, ukaendelea kulelewa kiroho kwa ajili ya kuzidi kumjua Bwana, kumjua. Jiunge kwenye chama hicho cha kitume. Usikubali tu kuwa muumini wa kawaida. Jiunge kwenye chama hicho cha kitume ili uweze kuukulia wokovu. Na kama wewe hujisikii kujiunga kwenye chama hicho, tafuta kikundi cha maombi ili uendelee kupata neno la kuukulia wokovu. Alafu endelea kusikiliza semina hii siku ya kesho ili Mungu aendelee kukuponya zaidi. Majira haya tutaenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Tutaenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa ili Mungu aweze kuachilia rehema ndani yao, aweze kuachilia upako ndani yao, aweze kuwaponya na kuwatengeneza. Baba, kwa Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia Mungu wagonjwa wote ambao Mungu wanasikiliza mafundisho haya na hali yao ni ya udhaifu. Jehova, ninawaombea rehema na msaada mbele zako. Naomba Mungu upate kuwarehemu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu katikati ya afya zao, moto wa Roho Mtakatifu katikati ya afya zao, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katikati ya afya zao, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katikati ya afya zao, ikagusa hiyo presha, ikagusa hiyo presha, ikaiweke katika hali ya kawaida, ikagusa hiyo hali ya kupumua, ikaiweke katika hali ya kawaida, ikagusa hicho kifua kinachomtesa huyo mtoto wako, ikakae katika hali ya kawaida, ikagusa hiyo miguu, ikakae katika hali ya kawaida, ikagusa hiyo afya ya mtoto wako.
Ambao wanasumbuliwa kwa udhaifu mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na moto wa Roho Mtakatifu, na achilia uzima ndani ya afya za watoto wako Jehova. Naomba Mungu uweze kuwaponya wote wenye kuugua, wote Mungu wenye magonjwa mbalimbali, wote Mungu wenye matatizo mbalimbali. Naomba damu ya Yesu Kristo ikawaponya na kuwasafisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba muda huu Bwana atakuachilia wenye matatizo ndani ya familia zao. Mungu Baba, naomba ukaachilie upendo wako, ukalete amani ndani ya hizo familia, ukalete amani ndani ya hizo ndoa ambazo zimekosa furaha, ambazo zimekosa tabasamu. Naomba Bwana Yesu ukaachilie tabasamu ndani ya ndoa hizo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jesus, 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 Jesus. Mungu naomba ushuke uachilie uponyaji wako katika jina lako lenye msaada. Harabasha rabasanda rabasik. Haleluya. Kama una nia ya maombi unaweza ukanitumia leo kwenye private inbox. Ni kesho nilipo madhabahuni hapa nitaomba kwa ajili ya maombi yako kwenye semina hii. Na kama tumeomba mahali hapa, umesikia kuna kitu kimeachia ndani yako, umesikia uponyaji, pia unaweza ukanitumia message inbox nikaisoma mahali hapa tukamtukuza Mungu pamoja shuhuda hiyo. Mungu akubariki sana na kukulinda, akuinulie nuru za uso wako na kukupa nuru za uso wake na kukupa amani. Mungu nakushukuru kwa ajili ya semina hii. Asante Bwana namna ambavyo umeifanikisha siku hii ya pili. Ya kwanza. Asante Mungu kwa ajili ya siku ya kwanza umeifanya kuwa lango na kurudishia sifa na utukufu mbele zako. Namna ulivyozungumza nasi, namna ulivyotuhudumia. Asante Bwana wa majeshi, na sifa na utukufu vikurudia wewe. Najiachilia mikononi mwako Bwana Yesu nikiomba ulinzi wako Bwana. Naomba damu yako inifunike na kunilinda Mfalme. Iwafunike na watoto wako, ikatuachilie katika uzima. Roho za visasi tunavuta na kuviteketeza katika jina la Yesu Kristo, vikae mbali nasi. Amani ya Kristo ipitayo akili zote na fahamu zote iamue kwa wingi ndani yetu katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukutane kesho mida kama hii. Mungu akubariki sana.